Na tunaomba sana mtuamini. Nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aweze kuzungumza nanyi katika mkutano huu hadhara. Hebu weka mkono kama mimi, tumkaribishe makamu mwenyekiti, karibu. Peoples! DJ, DJ, DJ.
Asante, asante Dodoma. Asante sana watu wangu. Nyie ni watu wangu.
Wameakanyaga. Wameakanyaga.
Nimesema nyie ni watu wangu.
Hakika.
Na ni watu wangu wa damu. Ni watu wangu wa damu kwa sababu ile siku ile kama isingekuwa damu niliyowekewa hapa, pengine nisingefika Nairobi. Kwa hiyo nyie ni watu wangu wa damu. Na nawashukuruni kwa kuja. Hamjaja wengi sana. Kwa hiyo nikiwapa leo za uso, nikiwapa za uso leo, mwelewe nawapa za uso kwa sababu hii sio Dodoma ambayo ninaifahamu. Kwa hiyo mvumilie za uso nitakazowapeni. Ndugu zangu, katika nchi yetu hii tangu tumepata uhuru mwaka 1961 watu walikuwa wanafanya maandamano miaka miwili ya kwanza ya uhuru wetu. Miaka miwili ya kwanza ya uhuru wetu, kumbuka tulipata uhuru tarehe 9 Desemba 61. Kwa miaka miwili ambayo watu walifanya maandamano ilikuwa mwaka 62 na mwaka 63. Kuanzia mwaka 64, Januari 64 mpaka mwaka huu, Watanzania hawajaandamana kuonyesha mambo wanayoyakataa ya serikali yao. Hatujaandamana kwa machukizo tunayoyapata kutoka serikali yetu kwa miaka 60. Kuna watu leo ni babu waliozaliwa mwaka 64, leo wana miaka 60. Ukizungumza maandamano wanayasikia tu, hawajawahi kuona kwa sababu hayajatokea. Kwa hiyo inahitaji tuzungumze kwa nini tumeanza kuandamana tena. Sawa sawa. Watu wanaoandamana kama tulivyoandamana leo hawaandamani ili kufanya mazoezi ya viungo. Wanaandamana kwa sababu ya machukizo mengi ya maisha yao.
Hatuandamani kwa sababu tunachekelea. Tunaandamana kwa sababu tunalia. Kwa tunahitaji kuelezana sawasawa kwa nini tunaandamana. Sasa mlio wanachama wa Chadema na mnaofuatia siasa za Chadema mtakuwa mmesikia kwamba Chadema imeitisha maandamano ya nchi nzima ili kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na maisha magumu, kupinga maisha magumu. Tumeyasema sema sana katika mikutano yetu iliyopita na baadhi yetu tumeyasema hapa. Napendekeza kwa viongozi wenzangu, kama unaandamanisha watu lazima uwaambie kwa nini wanaandamana. Usipowaambia hivyo, maana yake ni kwamba mikutano yetu ya miaka yote haina tofauti na hii mikutano ya maandamano. Tofauti tu ni kwamba sasa tunachoshana kwanza barabarani kabla ya kuja kwenye mkutano wa hadhara. Lazima tuonyeshe tofauti ya mikutano yetu ya siku zote na mikutano hii tunaifanya kwa sababu ya machukizo, tunaifanya kwa sababu tunalia. Tusifanye mikutano ya mazoea. Wananchi watasema na hawatakosea, watasema ni yale yale, watasema ni yale yale. Tunaandamana mara ya kwanza katika miaka 60, hayawezi kuwa yale yale, hayawezi yakawa yale yale. Kwa lazima tuzungumze kwa nini tunaambia wananchi wetu sasa tuandamane. Tusipofanikiwa kwenye hilo hatutawapata. Na mi huu umati huu nina wasiwasi hatujaueleza sawasawa kwa nini tunawaambia waandamane. Kwa hiyo si walaumu sana hao. Lazima tuonyeshe tofauti. Sasa nirudi kwenye hoja za leo. Na hoja zangu za leo, hoja yangu kubwa ndugu zangu ni hii habari ya katiba mpya. Kwa nini tunaambia Watanzania njia iliyobaki ya kupata katiba mpya ni njia ya nguvu ya umma? Maandamano ni kero kweli kweli. Tumekera watu leo barabarani kweli kweli. Sasa kwa nini tumefikia hatua inabidi tukere watu ili tupate katiba mpya? Nataka nieleze hii habari ya katiba mpya na kwa nini njia pekee iliyobaki ni kukabiliana mitaani, kukabiliana barabarani. Mnanifahamu? Naomba mnisikilize. Sijaanza, hii ni Bashraf. Katika hii habari ya katiba mpya nataka niizungumze katika mafungu matatu. Haya mafungu matatu ni ya Dodoma. Nitayazungumza ya Dodoma, halafu nataka mfahamu kwa nini haya ni ya katiba. Sasa fungu la kwanza ambalo nimeliandika mie linasema hivi: Dodoma, ya Dodoma, mji mkuu Si mji mkuu ya Dodoma, mji mkuu na wananchi wa Dodoma. Hiyo ya kwanza. Nataka tuzungumze huu mji mkuu na wananchi wa Dodoma na mambo yake. Katiba inahusikaje hapa? Sawa sawa. Hiyo ya kwanza, hilo fungu la kwanza. Fungu la pili litawahusu watu wa Dodoma, lakini vile vile inawahusu wengine wote walioko nje ya Dodoma. Kesho kutwa ni siku kuu ya wafanyakazi, ni Mei Mosi. Tumepita pale roundabout hii ya hapa karibu na bunge hapa, ile kuna picha picha pale. Baba Askofu amesema ameona picha pale. Kuna kitu hajakiona. Kuna bango liko chini hapa linasema hivi, sherehe za Mei Mosi 2024, kauli mbiu nyongeza za mishahara, nyongeza za mishahara, nimeziandika. Nyongeza za mishahara ndio msingi wa kupambana na ugumu wa maisha. Mnanifahamu? Liko pale mkaliangalie ndugu zangu. Mimi huwa napita naangalia vitu. Kwa hiyo ajenda yangu ya pili inayohusu wananchi wa Dodoma na inayohusu Watanzania watakao sherehekea Mei Mosi kesho kutwa, kichwa chake kinasema hivi: Mei Mosi na wafanyakazi ombaomba na taifa la ombaomba. Na hoja yangu ni kwamba tumekuwa taifa la wafanyakazi ombaomba na taifa lenyewe la ombaomba. Tumekuwa ombaomba wote. Ni taifa la ombaomba. Kwa hiyo ya pili natasema katiba inahusikaje hapo? Na hoja yangu ya tatu, maneno ambayo tumeyasikia sana hapa yanayosema maisha magumu, tozo, kodi, ushuru, michango, vikokotoo. Mnanielewa? Bei ya kila kitu imepanda juu, maisha magumu. Na hiyo fungu hilo la tatu kichwa chake kinasema hivi: maisha magumu ni ya Samia Suluhu Hassan, na Samia Suluhu Hassan ni wa katiba ya sasa. Maisha magumu haya tunayolalamikia haya ni ya Samia Suluhu Hassan, na Samia Suluhu Hassan mwenyewe ni wa katiba hii. Hoja hapa ni kwamba kuna uhusiano kati ya maisha magumu mnayolalamikia na Samia Suluhu Hassan na katiba. Sawa sawa. Hayo mafungu yako mangapi? Matatu. Sasa kabla sijayaanza, nina mambo mawili ya kufafanua, nayo ni muhimu vile vile, kwa sababu tusipoyasema ujinga utaendelea. Kuna ujinga ujinga mwingi sana. Sasa tusipoyafafanua haya, ujinga hautaondoka. Dunia nzima, sisi sio nchi pekee ambayo inafanya maandamano. Watu wakichukia wanafanya maandamano. Pengine sisi tofauti na dunia ni kwamba sisi kwa miaka 60 hatujaandamana. Kwa pengine ni sababu hiyo kwamba hatujui kuandamana, ndio maana kuna ujinga ujinga. Utaratibu wa maandamano dunia nzima, iwe Marekani, iwe Kenya, iwe wapi, mkitangaza maandamano, mkapeleka taarifa polisi, mkawaambia polisi kwamba tutaandamana kwa sababu tuna hasira na mambo haya, mnawapelekea njia mtakayotumia kuandamana, mkakubaliana njia na polisi, kwa sababu wajibu wa polisi kwenye maandamano kama ulivyoandikwa kwenye sheria ni kutoa ulinzi kwa waandamanaji na kusaidia waandamanaji kukiwa na shida. Ndio wajibu pekee wa polisi kwenye maandamano, kutoa ulinzi, kutoa msaada. Sasa utaratibu wa maandamano dunia nzima na wa sheria za Tanzania, ukisema kuna maandamano, njia ni hii, kazi ya kwanza ya polisi ni kufagia hiyo njia, kuondoa magari. Unaondoa magari barabarani kwenye njia ambayo watapita waandamanaji, kwa sababu watu wanaandamana wana hasira. Ukipitisha magari likatokea la kutokea barabarani, magari yatachomwa moto, watu watauawa, na nyie mapolisi mtaanza kupiga watu risasi na mabomu. Kweli haya yasitokee. Sheria inasema you clear the road. Ndio kazi ya polisi. Haya mapolisi wa kwetu, unachanganyaje waandamanaji na magari katikati ya barabara? Mmefundishwa polisi huo wapi?
Waambie hao shamba
Huo polisi mmefundishwa wapi? Wapi ambapo waandamanaji wanachangia barabara na magari ya petroli, ya abiria, ya mizigo? Wapi? Huu polisi mmefundishwa wapi? Sio hamna elimu, ujinga.
wataira
Tusipoyasema haya, kuna siku balaa litatokea. Halafu tutaanza kuulizana, watu wazima wenye akili zao mlikuwa wapi? Mliruhusuje mambo haya? Kwa jeshi la polisi, tafadhali fanyeni kazi kwa mujibu wa sheria, sio kwa mujibu wa maelekezo ya mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au waziri. Fuateni sheria ya jeshi la polisi inavyosema kuhusiana na maandamano. Akifanya Makonda na ma-CCM huwa mnawachanganya na magari, huwa mnawachanganya,
hizo dharau wakanyagia hapo hapo.
sio dharau. Huwa mnamchanganya Makonda na magari, nyie mapolisi nyie.
Baba Lissu wakanyagia hapo hapo.
Hilo nimesema la ufafanuzi la kwanza. La pili, liko hivi. Kuna juzi tarehe 26 siku ya Muungano, nilizungumza kwenye mkutano kama huu Babati. Nilizungumza sana na nikasema mada yangu ya siku hiyo ilikuwa miaka 60. Miaka 60 ya Tanzania. Nikasema kwa sababu ya miaka 60 ndio maana tuna Rais Mzanzibari. Rais Mzanzibari anakuja kufukuza Wamasai Ngorongoro na kwingine kote wanakofukuza wananchi wa Tanganyika, ni kwa sababu tu Mzanzibari huyu ni miaka 60, muungano, katiba. Mnanifahamu? Bila muungano na katiba, Samia asingefukuza Wamasai Ngorongoro au Loliondo. Mwinyi asingegawa Loliondo kwa wale Waarabu wa Dubai.
Aibu.
Samia Suluhu Hassan asingegawa bandari zetu, sio za kwao, sio za Zanzibar. Asingegawa bandari zetu kwa Waarabu. Ndivyo nilivyosema juzi. Sasa nimeshambuliwa kidogo, na kwa sababu nimeshambuliwa kidogo inabidi nifafanue hili. Hebu nifungulie hiyo habari. Nataka nifafanue hili ili tuwekane sawa, tuelewane.
Hakika.
Tuelewane. Fatma Karume ni binti yake Amani Abeid Karume, rais aliyekuwa rais Zanzibar. Ni mjukuu wa Sheikh Aman Abeid Karume, mwanzilishi wa Muungano. Na kwa msiofahamu, wakati ule Magufuli ananihangaisha, anataka kunidhuru, Fatma Karume alikuwa wakili wangu katika mojawapo ya makesi mengi ya michongo aliyonifungulia Magufuli. Kwa Fatma Karume ni mtu wangu, kisema kwa maana hiyo, ni mtu ambaye siku zote amesimamia kwenye haki na amelipa gharama kubwa sana. Sasa nilivyozungumza haya maneno juzi, Fatma Karume akaandika maneno yafuatayo na yamesambaa sana. Na kwa sababu ameandika Fatma Karume, mwanasheria wangu na mpigania haki huyu, inabidi niyafafanue. Ameandika hivi: kuna tofauti kubwa baina ya siasa za hoja na siasa za ubaguzi. Tundu, hizi ni siasa za ubaguzi, ni opportunism, na siasa hizi zinaleta manufaa ya mpito tu, ya mapito tu. Swali, kwani sera ya Chadema ni kutokuwa na rais wa Tanzania kutoka Zanzibar milele? Kwa hiyo ile kauli yangu kwamba Rais Samia Mzanzibari anauza mali za Tanganyika kwa sababu tu ni rais wa muungano, huo ni ubaguzi. Mnanielewa? Maana yake ni kwamba tusiseme, labda tuseme makosa yake, tusiseme anakotoka. Sasa ndugu zangu, nataka nifafanue hili. Kwa msiofahamu, wapo mnaofahamu. Kwa msiofahamu, nchi hii inayoitwa Tanzania ina katiba hizi, ina katiba mbili, ina katiba mbili. Katiba ya kwanza ni hii tunayoipigia kelele siku zote, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya CCM hii waliotunga hapa mwaka 77. Katiba ya pili sisi Watanganyika huwa hatuizungumzi sana, ni katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Huwa hatuizungumzi sana, lakini ipo. Kwa Zanzibar wana katiba yao, sawa? Kwa tuna katiba mbili. Sasa mimi nataka nizungumze ubaguzi wangu na katiba ya Zanzibar. Sawa sawa. Katiba ya Zanzibar kwenye ibara yake ya kwanza kabisa, kwenye ibara yake ya kwanza kabisa inasema hivi: Zanzibar ni nchi ambayo eneo la mipaka yake ni eneo lote la Unguja na Pemba pamoja na visiwa vidogo vilivyoizunguka na bahari yake. Zanzibar ni nchi, sawa sawa. Mpaka hapo hakuna ubaguzi, sawa? Mpaka hapo hakuna ubaguzi.
Sawa? Usijali kwamba katiba nyingine ile inasema Tanzania ni nchi moja. Wazanzibari katiba inasema Zanzibar ni nchi. Sawa? Ibara ya pili ya katiba hiyo inasema Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zinazounda, sio zilizounda, zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo nchi ya pili ni ipi?
Tanganyika.
Nyie Wagogo wa Dodoma, hebu niambieni.
Tanganyika ndio nchi ya pili.
Hiyo nchi ya pili ni ipi, Askofu Mwana Mapinduzi?
Tanganyika.
Sawa sawa. Sasa tuendelee. Ibara ya 6(1) ya hiyo katiba ya Zanzibar inasema hivi: kutakuwa na Mzanzibari, kutakuwa na Mzanzibari ambaye upatikanaji wake na upoteaji wake utafafanuliwa kwenye katiba ya Zanzibar. Kutakuwa na Mzanzibari. Kumbuka mimi nimesema Samia ni Mzanzibari. Kwa hiyo usisahau ubaguzi wangu. Katiba yao inasema kutakuwa na Mzanzibari, na huyo Mzanzibari atapatikana kwa utaratibu huu, na utaratibu huo akiuvuruga, yeye sio Mzanzibari tena. Haisemi katiba ya Zanzibar haisemi kutakuwa na Mtanzania wa Zanzibar, inasema kutakuwa na Mzanzibari. Haisemi kutakuwa na Mtanzania wa Tanganyika, inasema kutakuwa na Mzanzibari. Hiyo ni ibara ya 6(1). Ibara ya 6(2) inasema kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari.
Na sio Mtanganyika. La haula, tumeliwa.
Mnanielewa wa Dodoma? Mzanzibari, kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari.
Mbona wanakula na huku?
Na mimi nilisema juzi Babati kwamba huyu rais Mzanzibari anauza ardhi za Tanganyika, anafukuza Watanganyika. Sio Mtanganyika, ni Mzanzibari.
Aende zake.
Mnanifahamu? Nikasema anauza bandari za Tanganyika, hajauza za Zanzibar. Anauza za kwetu. Anauza hifadhi za misitu za kwetu.
Huo ndio ubaguzi huo.
Anafukuza Wamasai wa kwetu. Mnanifahamu? Na katiba ya kwao inasema kila Mzanzibari atapata haki, Kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari. Kama katiba yao, kama wanataka kwa katiba yao wajiite wao ni Wazanzibari wenye haki na fursa zao peke yao, wanapata shida gani tukisema matendo yao wanapokuja Tanganyika? Inakuwaje ubaguzi tukisema kwamba huyu Mzanzibari anauza mali za Tanganyika? Inakuwaje ubaguzi? Inakuwaje ubaguzi?
Hivyo tu na wakuu wa wilaya wako huku.
Hao ni maburuu.
Inakuwaje ubaguzi wananchi wa Dodoma? Nilisema hivi kwenye bunge hapa, hili bunge la mchongo hili, kwenye hili bunge katika wabunge karibu 400, wanakaribia 400, wako kama 398 hivi. Kuna wabunge kutoka Zanzibar wako zaidi ya 80.
Wabunge 50 wa majimbo. Nyie Dodoma ina majimbo 11. Zanzibar ina majimbo 50. Sasa kwa sababu tuko Dodoma na tunazungumzia majimbo, kwa mwaka 2020 uchaguzi mkuu, nyie Dodoma mlikuwa na wapiga kura 1,300,000 na ushee, kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mna majimbo 11. Zanzibar ilikuwa na wapiga kura 566,000.
La haula,
Ilikuwa na sio nusu, ni chini ya nusu ya wapiga kura wa Dodoma. Ina majimbo 50.
la haula
Unanifahamu? Mnanifahamu?
sana.
Ndio haki na fursa za kuwa Mzanzibari kama hamna akili. Hizo ndio fursa zinazozungumzwa.
Za kwao huko,
Mnanielewa? Sasa sio tu hao 50. Kuna watano wanaochaguliwa na baraza la wawakilishi. Yaani baraza la wawakilishi wao wenyewe ni wawakilishi, wamechaguliwa. Alafu hao wanakaa wanachagua wabunge watano wanakuja kukaa hapa juu ya wale 50.
fursa zao hizo
Alafu bado kuna viti maalum na kuna vile viti maalum vya Ikulu. Wako zaidi ya 80. Sasa mimi mjuaji sana. Ujuaji ni jambo jema.
tena ndio inapotakiwa, na ndio manake wapashe, wapashe.
Unafikiri? Ujuaji ni kitu kizuri. Yaani kinyume cha ujuaji ni kwamba we hujui, ujinga.
Ni bwege
Mimi sio mjinga. Mnanifahamu?
Ndio.
Sasa katika ujuaji wangu nimesoma taarifa za wanaokuja kuangalia chaguzi zetu tangu mwaka 95. Taarifa zao zote mimi nimezisoma. Na katika mambo ambayo wameyapigia kelele tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ni kwamba kuna uwakilishi usiokuwa huru, usiokuwa sawa. Kuna majimbo ya Zanzibar yanayopiga kura 7,000. Jimbo la Temeke Dar es Salaam linapiga kura 478,000.
la
Kuna watu 7,000 wanachagua mbunge. Kuna watu 478,000 wanachagua mbunge mmoja. Hiyo sio sawa.
watu wa mtaa mmoja hao,
Mnanifahamu? Wala sio mtaa.
tena hata mtaa mkubwa.
Mnanielewa? Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna matatizo kwenye muungano huu, kuna upendeleo, inakuwaje ubaguzi? Inakuwaje ubaguzi? Mimi nakuwaje mbaguzi? Nyie ma CCM mliotumwa.
Wakanyagie.
Mimi nakuwaje mbaguzi? Nikasema tena kwamba kwa sababu ya hiyo miaka 60 ya muungano, Mzanzibari anaweza kumiliki ardhi Dodoma hapa, anaweza akanunua shamba hapa au Babati. Niliwaambia wa Babati, wewe wa Dodoma huna haki ya kununua ardhi Zanzibar. Mnanifahamu? Ukisema we mbaguzi, wewe usiniambie. Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba lazima kama wewe unajidai ni kiongozi halafu huwezi ukasema ukweli wa aina hii kwa sababu ya kuogopa kuitwa mbaguzi au kuitwa majina mengine mabaya mabaya, pengine ni sahihi utafute kazi nyingine. Usitafute kazi ya kuongoza watu, kwa sababu kama unataka kuongoza watu lazima uwe na uwezo wa kuangalia machoni na kuwaambia ukweli wote na sio ukweli nusu nusu. Ufafanuzi wa pili, naomba nirudi kwenye mada. Nirudi kwenye mada na muda unakwenda.
Sasa ndugu zangu, Dodoma mji mkuu na wananchi wa Dodoma, mwaka 73, miaka 51 iliyopita, Mwalimu Nyerere na serikali ya TANU walitangaza kwamba makao makuu ya nchi yatahamia Dodoma. Miaka 51 iliyopita. Mwaka 73, wakati Mwalimu Nyerere na TANU yake wanaamua makao makuu kuhamia Dodoma, mkoa wa Dodoma na wananchi wake walikuwa mojawapo ya watu maskini wanaoongoza kwa umaskini katika nchi hii. Na kwa watu wa mikoa mingine, mtanisamehe watu wa Dodoma, mtanisamehe kwa maneno nitakayoyasema, sio mazuri sana, lakini kwa sisi wengine tulikuwa tunafahamu mkoa wa Dodoma ndio unaoongoza kwa ombaomba mijini, mojawapo ya mikoa maskini na mkoa unaoongoza kwa ombaomba mijini. Ukienda mji wowote ukuta watu wana kibakuli hivi, unajua ni watu wa
Dodoma.
Hali ilikuwa hivyo mwaka 73 wakati wanasema tunahamia Dodoma. Na hoja ya kuhamia Dodoma ilikuwa hivi, hoja ya Mwalimu na serikali yake. Makao makuu lazima yawe katikati ya nchi ili serikali iweze kupeleka maendeleo kwa wananchi kwa urahisi zaidi. Kwa sababu ya kuleta makao makuu Dodoma, kwa mujibu wa Mwalimu Nyerere, nimeona mtu wangu nilisoma naye Ilboru mahali. Naomba unyoshe mikono. Asante, asante. Miaka 40 iliyopita. Tumekuwa wazee. Kwa hiyo sababu ya kuja Dodoma ilikuwa serikali tuletee maendeleo kwa kuwa na makao makuu katikati ya nchi. Mnanielewa? Miaka 51 baadaye leo Dodoma imesogea kiasi gani kimaendeleo? Dodoma bado ni mojawapo ya mikoa masikini katika nchi hii. Nasema uongo?
Kweli.
Nasema uongo?
Kweli.
Na lile swala la ombaomba sasa limekuwa ni la nchi nzima. Si nimesema kuna mada ya tatu kule ni tumekuwa ni taifa la ombaomba. Kwa hiyo kwenye ule uombaomba uliokuwa wa Dodoma sasa ni wa taifa zima. Lakini Dodoma ni maskini vile vile, kama sio zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka 73. Mnanifahamu? Na katika hii miaka 51 Wagogo na wakazi wengine wa Dodoma wamefukuzwa nje ya mji huu kama ambavyo Wazaramo na Washomvi walivyofukuzwa Dar es Salaam. Sasa hivi Wagogo pembeni pembeni huko mjini hapa, si mnabomolewa nyumba kila siku? Nasema uongo? Wenye vijiji vya pembeni pembeni hapa, Ihumwa, sijui wapi, kila mahali mmefukuzwa kwenye maeneo yenu. Nasema uongo? Na yanachukuliwa na nani? Na serikali. Mnakwenda kama Wazaramo na Washomvi. Wazaramo wako Kisarawe sasa, Dar es Salaam wakuta. Mnanifahamu? Miaka 51 ya mji mkuu ambao tuliambiwa utapunguza umaskini, serikali italeta maendeleo. Mnanifahamu? Nasema vibaya? Kwa hiyo Ukiwa na ardhi leo, wewe mwananchi wa Dodoma, ukiwa na ardhi pembeni ya mji, hapa mjini katikati wote wameshawafukuzeni. Ukiwa na huko pembeni pembeni huko ni shida tupu, kila siku vilio vya ardhi. CDA imenyang'anya watu maeneo kila mahali mji huu, ndani ya mji, nje ya mji. Au unasema uongo? Ina uhusiano gani na katiba? Ina uhusiano gani na katiba? Katiba ya nchi hii, katiba ya nchi hii imemtengeneza huyu mtu anayeitwa rais, au sio? Rais ni wa katiba, sawa sawa. Tulipopata uhuru hatukuwa na rais, tulikuwa na waziri mkuu. Nyerere alikuwa waziri mkuu Tanganyika. Wakafanya mabadiliko ya katiba mwaka 62 akawa rais. Rais Mungu alianzia 62. Rais Mungu alianzia na Mwalimu Nyerere. Sasa hiyo katiba hiyo ya mwaka 62 kwenye yanayomhusu huyu Mungu hayajabadilika mpaka leo. Rais ana mamlaka ya kusababisha wewe uwawe au uishi, ya kusababisha ufungwe au uwe huru, ya kukunyang'anya ardhi au kumpatia mtu mwingine ardhi. Rais wetu ana mamlaka ya kukunyang'anya wewe ardhi yenye madini na kuwapa wageni. Ana mamlaka ya kunyang'anya watu maeneo yao, akayatangaza mahifadhi ya wanyamapori, hifadhi za misitu, na akawapa wageni kama anavyofanya huyu mama.
Ndio.
Na hii CDA, mkurugenzi mkuu wa CDA anateuliwa na nani? Anateuliwa na nani? Na mkurugenzi wa jiji la Dodoma anateuliwa na nani? Na waziri wa ardhi anateuliwa na nani?
Huyo huyo.
Kwa hiyo yeye kama rais ana mamlaka na ameyatumia kuwanyang'anya wananchi wa Dodoma ardhi zenu kwa kutumia CDA kwa miaka 51 kwa sababu ya katiba. Mnanifahamu? Mnanielewa? Na sasa mnaondolewa kila mahali kwa sababu ya mamlaka hayo hayo ya katiba. Mnanipata watu wa Dodoma? Na mji mkuu uamuzi ulikuwa wa Nyerere. Ulikuwa wa Nyerere rais. Kwa sababu rais wa nchi hii kwa katiba ni Mungu. Mungu huwa hahojiwi. Unamhoji Mungu? Eh? Unanifahamu? Tofauti ya huyu Mungu wa huku na Mungu wetu wa mbinguni ni kwamba wa mbinguni anakusubiri ufe kwanza.
Ndio.
Huyu Mungu wa ardhini hapa, huyu anakumaliza hapa hapa.
Ah, inauma.
Rais ana mamlaka makubwa ambayo ameyatumia basically kuangamiza nchi na kuumiza wananchi wa Dodoma kwa sababu ana mamlaka kikatiba. Kwa hiyo ikija CDA ni rais. Sasa ni Samia. Alikuwa Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja nani Kikwete, akaja Magufuli, sasa ni nani kama mama.
Aya. Ndio.
Wembe ni ule ule kwa wananchi. Na umaskini wenu umeongezeka. In fact, umaskini wenu umeongezeka kwa sababu sasa hivi vile vile mnanyang'anywa na ardhi.
Kwa hiyo hiyo ndiyo hoja ya nini? Ya mji mkuu huu. Majengo ni mazuri kweli, ni ya kwenu,
Hamna, hawana hao.
ni ya kwenu. Watu wanatembea na magari mazuri kweli mji huu, ni ya kwenu, ni ya kwenu, ni ya kwao, kwa sababu ya katiba. Mnanipata? Kwa hiyo hilo la kwanza, hiyo hoja yangu ya fungu la kwanza, kuna uhusiano wa moja kwa moja na matatizo yanayotokana na CDA na jiji na ardhi na ukandamizaji mwingine wote mnaofanyiwa na katiba iliyoko sasa. Niende la pili. Nimesema la pili linawahusu wafanyakazi watakaoadhimisha Mei Mosi kesho kutwa. Kesho kutwa kutafanyika kitu ambacho kimefanyika kila mwaka tangu mwaka 64. Wafanyakazi watamuita rais mahali, watamuita rais mahali, wataandika risala, na katika risala watasema hivi: Rais, tunaomba utuongezee mishahara, maisha magumu mama, mama fanya hima, ongeza, saidia maskini, saidia mama, saidia mama. Wafanyakazi watafanya hivyo kesho kutwa, wasikilizeni. Wamefanya hivyo tangu mwaka 64. Kwa nini mwaka 64? Mwaka 64 chama shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi lililokuwepo tangu wakati wa ukoloni mwaka 47 lilipigwa marufuku na Nyerere. Viongozi wake kwa mamia wakawekwa kizuizini. Simesema rais anaweza akakufunga. Nyerere aliweka wale viongozi wa vyama vya wafanyakazi zaidi ya 400 kizuizini, akavunja chama chao, vyama vyao huru, akapiga marufuku wafanyakazi kugoma. Kuanzia mwaka huo mpaka kesho kutwa watakapokutana na rais, wafanyakazi wa nchi hii ni ombaomba, hawajui tena kupigania haki zao. Sisi wa Chadema tukifanya mikutano kama hii, ama polisi hawa wanatuambia hivi, msiache kuzungumzia kikokotoo. Na wafanyakazi wengine wote, walimu, nani, manesi, kila mmoja sasa, msiache kutusemea. Mara ya mwisho wafanyakazi walijisemea ilikuwa kabla ya mwaka 64. Wafanyakazi wa kabla ya mwaka 64 walikuwa wanagoma. Mgomo wa mwisho, mgomo mkuu wa wafanyakazi nchi hii ulifanyika mwaka 62. Mgomo wa wafanyakazi wa reli, goma nchi nzima, na mishahara ikaongezwa. Mwalimu akaona hii shida, piga marufuku vyama vyao, akawaanzishia NUTA, baadaye ikaitwa JUWATA, baadaye tulivyoingia vyama vingi ikaitwa OTU, baadaye kidogo kidogo tukaenda ikaitwa TUKTA na matawi yake. NUTA, JUWATA, OTU, TUKTA na matawi yake yote yale ni masisiemu, ni matawi ya masisiemu, na lengo lao sio kupigania maslahi ya wafanyakazi, bali kuwanyamazisha wafanyakazi ili wanyonywe sawasawa, na wamenyonywa kweli kweli. Ndio maana kesho na kesho kutwa ni omba omba. Wafanyakazi dunia nzima huwa wanapigania haki zao, na silaha kubwa ya wafanyakazi huwa ni migomo. Wafanyakazi wa Tanzania hawajui kugoma, wanajua kuombaomba. Na kwa sababu ni ombaomba, mtatumikiwa vishilingi na visumni sumni.
Wale ombaomba huwa mnawatupia manoti, unatupa shilingi 100. Sasa si uombaomba wa nchi hii umekuwa sasa ni wa taifa zima. Wananchi wanavurugwa huko na serikali ya Samia, wananyang'anywa maeneo kila mahali, wanatekwa nyara, wanafungiwa, wananyang'anywa mashamba yao na bomolewa nyumba zao. Alafu unawasikia wakisema tunaiomba serikali, tunamuomba Mheshimiwa Rais asikilize kilio chetu, tunamuomba Mheshimiwa mbunge tupatie taifa. Tumekuwa taifa la omba, sio taifa la watu wanaosema huwezi ukanifanyia hivi, sitaki unifanyie hivi. Na yote hii ni katiba ya sasa. Kwa nini? Kwa sababu rais wa nchi hii, kama nilivyowaambieni, kavunja vyama vya wafanyakazi, alivunja vyama vya ushirika, akanyang'anya watu mali na Azimio la Arusha, akanyang'anya watu majengo mwaka 71, akafanya nchi yote hii watu wote tukawa maskini. Ukiwa maskini wafanyaje? Omba omba. Wabunge wetu omba omba. Akisimama mbunge yeyote yule, Mheshimiwa Rais tunaomba, Mheshimiwa Rais, Waziri tunaomba. Na pesa ni za rais. Kama ardhi ilivyo ya rais, na madini yalivyo ya rais, na bandari zilivyo za rais, kila kitu kilivyo cha rais, kila kitu ni cha rais. Sisi wote omba omba. Na rais wetu akienda nje ni omba omba vile vile kama sisi. Atubabaisha huku, akitoka nje tu anatoka na kabakuli.
Uhakika. Bwana umemwambia.
Kwa sababu katiba imetunyang'anya mamlaka ya kuchagua viongozi wetu. Katiba imetunyang'anya mamlaka ya kuondoa viongozi wabovu. Katiba imewanyang'anya wale tunaowachagua, imewanyang'anya mamlaka ya kufanya chochote cha maana bungeni zaidi ya kuunga mkono serikali. Hawana uwezo wa kufanya chochote zaidi ya kupiga makofi, na wanalipwa mishahara mizuri tu kwa sababu ya katiba. Fungu la tatu, maisha magumu. Nimesema maisha magumu haya ni ya Samia, na Samia ni wa katiba. Samia ni wa katiba. Bila katiba huyu rais angekuwa rais? Tuanzie hapo. Angekuwa rais? Kwa ni rais kwa sababu katiba inasema ukiwa makamu wa rais, rais akifa wewe ndio unakuwa rais. Hiyo si inaeleweka? Kuna ugumu hapo? Sasa zaidi ya hayo, katiba yetu imempa rais mamlaka. Nilisema mwanzoni, kumbuka nilichosema, rais ana mamlaka ya kutufanya watumwa, ya kutufanya maskini. Katiba hii ya kwetu imempa rais mamlaka ya kutunyang'anya mapato yetu kwa kutumia kodi. Nyie wote hapa mnafikiria hivi kwa sababu hamjui sawa sawa. Mnafikiria hivi bunge ndio huwa linatunga sheria hizi za kodi na tozo na vikokotoo na nini. Mnafikiria hivyo, Kwa sababu mnawaona wabunge kila siku imepita. Mnafikiri kile mnachokiona ndio kitu halisi. Mnanielewa? Sasa kwenye katiba ya sasa, katiba tulionayo hii iliyomtengeneza Samia Suluhu Hassan, inasema hivi kwenye maswala ya mapato yenu, inasema hivi: bunge halitajadili mswada wowote au hoja yoyote au jambo lolote linalohusu fedha mpaka kwanza hilo jambo au hoja au mswada upate ridhaa ya rais na uwasilishwe bungeni na waziri. Kodi si fedha, ushuru si fedha, vikokotoo tunazungumza fedha, ada si fedha, michango si fedha. Tunaelewana? Sasa kwa katiba yetu hii inayoletewa kila siku, inayowachakazeni hii, inaanzia kwa rais. Rais asiporuhusu haiendi bungeni. Kumbuka kwamba miswada ya sheria yote katika nchi hii inatengenezwa na serikali na wizara za serikali. Inatengenezwa na serikali, inapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwenda kuwekwa kisheria, halafu inapelekwa kwenye baraza la mawaziri. Mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni rais. Mawaziri hawa kazi yao ni kumshauri tu, hawana kazi nyingine, ni kumshauri rais. Miswada ikipelekwa kwenye baraza la mawaziri, rais anatoa ridhaa, anasema sasa hii iende bungeni. Kwa kama kuna kodi ya mafuta au kodi ya sukari au kodi ya kitu chochote au ushuru wa mazao au tozo kwenye simu, kwenye Tigo Pesa na M-Pesa, rais anasema iende bungeni. Inakwenda kwa wapiga madebe hao. Na wapiga madebe hawa kazi yao ni omba omba, nilisema sio? Oh, tunamwomba rais, omba rais, omba, omba, omba. Wakipelekewa, tangu lini wamekataa hoja ya rais? Tangu lini? Wanaenda wanapitisha. Halafu mnaletewa nyie. Unaambiwa hii ni sheria, toa pesa mzee. Wanakufuata dukani TRA, toa pesa. Wanakufuata halmashauri kwenye mgahawa wako, toa pesa. Wanakuwekea mageti ya mazao, ushuru wa mazao, toa pesa. Wanakuja masokoni, wanakwenda kila mahali, toa pesa. Na mnada wa ng'ombe unaambiwa toa ya makanyagio, kwa sababu muswada uliridhiwa na nani? Na rais. Sasa kuna kitu nilisahau kidogo hapo. Ukishapitishwa na bunge hauanzi kulipishwa mara moja. Unaenda kwa nani? Unaenda kwa rais tena kwenda kupata idhini ya mwisho, ndio uanze kufanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia sheria yoyote iliyopitishwa na bunge, kwenye ukurasa wa kwanza kabisa juu pale, akiandika Kiswahili kama alivyoandika kwenye sheria ya uchaguzi juzi, atasema hivi: nimekubali, na chini pale anaanguka mkono Samia Suluhu Hassan. Kama siku hiyo anataka kujinani Kiingereza, anaandika I assent Samia Suluhu Hassan. Kwa miswada ya sheria ya haya makodi, matozo, vikokotoo, takataka, wizi wote huu unaanzia serikalini, unapatiwa ridhaa na rais, unaenda unapata, unapigiwa Madebe na hao, halafu unarudi na kwa rais anatoa baraka zake, mnakamatwa nyie, mnatiwa umaskini na tozo, michango, vikokotoo na mambo yote mnayolalamikia hayana uhusiano na katiba, hayana. Tukisema katiba ikiwa mbovu inakunyang'anya wewe ugali, tunakosea? Tukisema katiba ikiwa mbovu inakutia wewe umaskini, tunakosea? Kumbuka huna ardhi, ni mali ya rais, ndio maana mnafukuzwa hapo. Kumbuka wanyamapori ni wa kwake, ndio maana wanahamishia Uarabuni. Kumbuka bandari za kwake, ndio maana amewauzia mashoga zake Uarabuni. Mnataka tusemeje?
Imepenya hiyo.
Mnataka tusemeje? Mnataka tusemeje? Tuwe wapole kiasi gani? Mnanifahamu? Kwa haya ni maswala ya katiba. Sasa tunaandamana kwa sababu katiba hii inatuangamiza. Tunaandamana kwa sababu katiba hii inafanya nini? Inatuangamiza. Inawaangamiza mapolisi hawa, inawaangamiza manesi, inawaangamiza waganga, inawaangamiza wakulima, inaangamiza wafanyabiashara, inaumiza kila mtu, inaneemesha watu wachache, wachache kweli kweli. Hao wanaotembea na magari ya anasa haya, hao wanaokalia majumba makubwa yanayojengwa Dodoma haya. Mnanielewa? Wafanyakazi wa nchi hii, mifuko ya hifadhi ya jamii imefilisiwa yote yote, hakuna pesa. Wakurugenzi wakuu wake wote wateule wa rais. Mnanielewa? Kwa sababu ndivyo inavyosema katiba ya nchi hii. Sasa tunaandamana ili tubadilishe katiba hii, tuweke utaratibu bora zaidi wa kuendesha maisha yetu kama nchi na kama wananchi. Tunaandamana kwa sababu huyu mama huyu amekataa mazungumzo ya kupata katiba mpya. Ukienda mbele mbele pale, nimeona leo wakati tunakuja pale roundabout pale, kuna bango kubwa kubwa, mkaliangalie. Mama amepiga picha na nini na sisi watu wa Chadema, picha nzuri kweli. Nafikiri ndio bango kubwa mji huu. Sijui ilikuwaje tukamwalika, sijui ilikuwaje tukamwalika. Sasa matokeo yake ni hayo, ametupamba. Nimeambiwa haliko hapa, yako nchi nzima. Anatutumia kuonyesha kwamba yeye hana shida na nchi hii, hana shida na Chadema. Huyu mama ana shida kubwa na sisi, ndio maana tunaandamana. Hayo mabango yake hayo ni ya kulaghai wa Tanzania, kulaghai wa Tanzania kwamba yeye hana shida na mtu, hana shida na sisi. Amekataa maridhiano, amekataa katiba mpya. Tumezungumza nao mwaka mzima, tumepeleka mapendekezo ya namna ya kubadilisha katiba ya sasa, tutengeneze tume huru ya uchaguzi. Tumepeleka mapendekezo ya mabadiliko ya sheria, tuwe na sheria bora za uchaguzi, tuache kuchezewa kama tulivyochezewa 2019 na 2020. Kakataa yote, halafu anatupamba kwenye mabango, anatupamba nchi nzima kwenye mabango ili msielewe, ili mfikirie kwamba sisi na yeye hatuna shida. Sisi tuna shida kubwa na Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ndio maana tunaandamana
Umeelewa? Iko wapi gae?
na tutaandamana.
Na tutaandamana na tutaandamana mpaka tupate katiba mpya na tuwe na mfumo huru wa uchaguzi. Kama haiwezekani kupatikana mezani kwa mazungumzo, itapatikana barabarani na mitaani kwa nguvu ya umma.
Hiyo imeisha. Hiyo imefika dingi.
Ndio maana tunaandamana wananchi wa Dodoma. Ndio maana tumewaita leo. Hatukuwaeleza sawa sawa kwa sababu kwa nini tunaandamana, na niwaombe radhi kwa hilo. Lakini mfahamu tunaandamana kwa sababu ya haya mambo makubwa na mabaya ambayo tumefanya miaka yote hii. Mnanifahamu? Mnanielewa ndugu zangu? Kuna la nyongeza? Lipo.
Ongeza, ongeza wewe.
Huko tunakoenda, nimalizie, namalizia ndugu zangu, nisiwachoshe, na mimi nimechoka na miguu yangu sio salama sana, mimi nimechoka.
Sisi hatuchoki. Hatuchoki. Fanya urudi tena trip nyingine.
La mwisho, huko tunakoenda huko tunakoenda huko ni kugumu sana. Kwa utaratibu huu, huko tunakoenda ni kugumu sana, na kwa sababu ni kugumu, tujiandae, tujiandae. Tutafanyiwa mambo mabaya sana. Kuna mapesa mengi sana sasa hivi, sawa sawa. Kuna mapesa mengi sana yanamwagwa sasa hivi kuvuruga hii ajenda, mengi sana. Mapesa hayataweza hii kazi. Kutafika mahali mahongo yao yatashindwa, wataleta mambo ya Magufuli. Wameshaanza kuyaleta. Si kuna mabango yanasema utekaji hapa? Watu wameanza kutekwa Singida Kisasida. Si mnasikia watu wanatekwa nani mahali pengi? Hoja ikiwashinda, hoja ya rushwa ikishindikana, wataleta hoja ya utekaji na mauaji na kesi zile za ugaidi kama za huyu mama miaka miwili iliyopita. Tujiandae. Tujiandae. Huko mbele sio salama. Huyu mama tusimchekee. Tusimchekee hata kidogo. Hatujawahi kuwa na rais aliyeuza bandari. Hatujawahi kuwa na rais anayefukuza watu kabila zima kutoka maeneo yao ili awape Waarabu. Hatujawahi kuwa na rais wa aina hiyo. Mwinyi aliuza kisehemu kidogo tu Loliondo. Huyu mama anataka waondoke kote Umasaini. Hatujawahi kuwa na rais aliyeuza hekta milioni 8 za misitu ya Tanzania. Huyu mama amefanya hiyo biashara na Waarabu. Akishindwa kutuhonga atatuletea watu wa kuja kutuua. Akishindwa kuwahonga viongozi wetu atakuja kutuundia makesi. Tujiandae. Tujiandae. Mnani? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimemaliza. Nimemaliza. Na waombeni tujiandae kupigania katiba mpya barabarani na mitaani. Usipofanya hivyo haitatosha. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Wapunguze mikwala yao.